Nilishtuka tu mimi nilipokutumia hela haukushukuru, yaani haukutuma ujumbe wowote. Ndio nikashtuka nikasema, au ametia mashaka, nasema hii sio mifilimasoni hii inaanza kunisogelea, kwa sababu nikwambia nitumie namba ya binti aliyeko Sumbawanga, hukutuma.
Hii simu hapana. Wala simu yangu hii ni mbovu, inafika mahali nagoma.
Ndio.
Kwa hiyo jana niliwapa wakaanza kuisafisha.
Okay.
Wakaisafisha na mafuta fulani hivi, ndo nikaona imeanza kunani vizuri.
Ndio. Aha.
Nilitaka nikupigie, nikaona inagoma, haitumi ujumbe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitume nikushukuru, inagoma.
Okay.
Nikaacha tu, nikasema madam naenda huko, huenda Mungu atatoa neema, huyu mtu nitaonana naye, nitamshukuru huko huko.
Okay. Sawa. Sawa. Nilipata shaka lakini nikajua hata kama ukipata shaka juu yangu ukienda kwa nijua atakufafanulia tu kwamba huyo ni baba yangu, kwa sababu nadhani katika watu waliowahi kuingia gerezani mle basi hajawahi kukutana na mtu aliyekuwa faraja kwake kama mimi.
Hapana, mimi shaka hamna.
Hajawahi. Na mpaka leo hii yani anajisikia vizuri sana akiongea na mimi. Kwa hiyo nilijua hilo, lakini vyovyote vile mimi kwangu siofiagi mtu atanishakia vipi. Mimi ninachotaka nitamsaidia vipi.
Asante baba.
Yaani huyu mtu kama najisikia naona uwezekano wa kumsaidia, huwa naonaga deni tu ni kwangu mimi nitamsaidia vipi, au mimi nitafanya nini ambacho inaweza kikawa heri yangu kwa Mungu, kwa maisha ambayo tunaweza tukabariki sana.
Ndiyo, ni kweli.
Jisikie amani, jione umefika kwa ndugu. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Mwili wa mwanadamu uliumbwa kwa mkono wako na kwa makusudi yako. Hata saa ya sasa iko nguvu iwezayo kuponya aina yoyote ya magonjwa na taabu. Yako maneno yako ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 37, lakini alipogusa pindo lako Bwana, damu ilikauka kuanzia wakati huo. Mwanamke huyu ni kwa muda mchache tu tokea mwezi wa 4 mwaka jana hadi sasa, yeye hajagusa mwili na pindo la vazi langu. Mimi nimeweka mkono wangu juu ya kichwa chake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, gusa mwili wake, gusa mwili wake, gusa mwili wake, gusa mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa rehema zako tu Mungu, kwa pendo lako tu Bwana, kwa mkono wako tu Mungu, kwa neema yako tu Bwana, gusa mwili wake, gusa mwili wake, gusa mwili wake, tangia utosi mpaka wayo. Gusa kwa damu yako, gusa kwa neno lako, gusa kwa jina lako, gusa kwa uwezo wako, gusa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Bwana, naomba rehema. Mungu, naomba neema, na ninaamini wakati wowote, katika hali yoyote, mwanadamu anapokuwa hai, una jambo naye, una makusudi naye. Mimi nasimama nikiwa nafahamu ndani ya jina lako na ndani ya uwezo wako uko uzima, iko nguvu, iko neema, iko faraja, yako matumaini, uko uwezo, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, namweka mwanamke huyu kwenye mikono yako. Uponyaji una wewe, mamlaka na wewe, nguvu zina wewe. Naam, ni Mungu uliyetukuka. Naam, ni Mungu mwenye makusudi ya kutukuka na kujulikana pasipo wingi wa maneno. Roho Mtakatifu, Mungu wa pekee, Mungu wa baraka, ninaomba, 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 fanya jambo juu ya mwili huu, fanya jambo juu ya maisha ya mwanamke huyu, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya neno lako mwenyewe, kwa ajili ya jina lako mwenyewe, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, fanya jambo kwenye mwili huu, fanya jambo kwenye mwili huu, fanya jambo kwenye mwili huu. Damu yako ya Kalvari ikanene mema, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Watu mbalimbali muendelee kuomba tu, sawa.
Je,
Pole.
Sasa zuri kwamba yeye yupo hapa, nataka aje atoe suggestion ndio
Yaani yeye bado nafikiri anaelewa, anauelewa tiba mbadala,
Sasa nataka aje kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza kawa na msaada,
ni tiba tofauti na ni sahihi.
anaweza kawa na msaada kuja kumpa wajibu wakati mbele umepuuza, haiwezi kuleta maana. Kwa hiyo akija mnaongea, alafu ndo mnatoa mawazo hayo kwamba iko hivi kiwe hivi. Kwa hiyo sehemu kubwa niseme tu kwamba Mungu akupe kutulia. Sisi tunaongea kwa namna ambayo kuna vitu nakaa unasema Mungu na sisi ametufanya kuwa wadogo sana, ametufanya kuwa wanyonge sana, lakini yako matumaini kwamba huenda naweza akageuza uteka huu na unyonge huu ukaja kugeuka kwa baraka, na akifanya jambo hilo mambo mengi sana hayatakuwa na ugumu huo huo unaoona. Sisi kwa kukaribisha ni watu tunao papasa papasa kutoa sadaka kwa Mungu ama kumwonyesha Mungu kwamba tunafikiria kufanya jambo la kukupendeza. Tunaomba uongozi wake na tunaomba tunaloweza kufanya liwe na matokeo yanayokuwa na alama kwa Mungu. Ndio maana tunaweza tukaenda taratibu sana, tukaenda taratibu sana kuyabeba mambo, kwenda na mambo. Ndio maana tunaweka msisitizo kwa mhusika mwenyewe awe anamwomba Mungu, lakini pia njia yoyote njema, njia yoyote njema anayoweza kupita kufanya. Sisi kikubwa tu litokee jambo zuri mbele ya maisha ya mtu, abakie akimshukuru Mungu. Kwa Mungu asante kwa hali hii. Kuna binti ambaye na watamwambia hao aje hapo hapo. Tutaona sasa yeye atatoa ushauri.
Ni sawa.
Atatoa ushauri, tutaona ni hatua gani ifuate ya afya yako.
Sawa.
Tutaona hatua gani ifuate, kama ni ya rufaa ama ni ya jambo, atatoa ushauri. Na uzuri upo, na nimependa upo, unakaa kanisani unaomba, hilo nimependa sana. Nimependa sana. Yaani haijalishi una uwezo kiasi gani wa kuomba, lakini sisi hapa kanisani ni muda wote tunakuwa ni wa kuombaomba.
Afadhali.
Na huwa tunapenda mtu ambaye akija hata kama hajui kuomba kivile, lakini anaelewa kuomba kuna maana.
Ndiyo.
Kwa hicho ambacho umekifanya, umefika, umekaa kanisani, hilo jambo jema sana. Na karibia muda mwingi utakao kuwa hapa, utaona tunaombaomba tu.
Ni sawa.
Tunaombaomba tu hata tusipo kabili moja kwa moja tatizo lako, lakini tunapenda hiyo kwamba na wewe unapenda kuomba.
Ndiyo.
Kwa kule kuomba inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa Mungu akakusaidia. Akakusaidia tu pasipo hata hayo mawazo ya. Kwa hiyo tu ukae sasa kama umekaa, umekuja ni kanisani, sababu hapa pana watu wengi wanalala.
Sawa.
Wanalala kama kwa baba yao, kama kanisani.
Sawa.
Kwa hiyo hautakuwa hata ufike usiku wa aina gani, hautakuwa peke yako. Utaona tu watu wengi wamelala humo. Kwa hiyo na wewe unakuwa sehemu tu ya hao waliolala. Kwa sehemu kubwa watu pokee mtu anayekuwa mgeni kabisa. Kwa maisha nilionayo, na hatupokee anayekuwa mgeni kabisa. Lakini mtu tunayekuwa na uhakika naye, Fanya kuwa sehemu ya unajua utakula kama kikanisa, kwa sababu kikanisa hakuna sehemu maalum ya kwamba unatakiwa ule hapa.
Sawa. Eh,
Unajichanganya, tumepika nikande, unajichanganya nazo.
ndiyo. Kote.
Tu. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho ndio maana nimesema mtoto wako ndio amekuwa dhamana kubwa sana kwangu, kubwa sana kwa tabia aliyoionyesha. Ni dhamana kubwa sana, kubwa sana ambayo sina mashaka na wewe hata kidogo.
Sawa. Ni kweli.
Na ndio maana hata ulipokuja, ulipopiga tu simu kwanza, hata wasinge kupokea kirahisi vile, wasingepiga hata simu kuniambia kwamba kuja, yaani tu wasingemjua, kwa sababu nimeshamsema sema sana, wasingemjua wangekuuliza maswali mengi sana, kuna nini?
Eh. Mm. Eh. Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Mwisho wa siku inawezekana ungekurudishia hapo hapo mlangoni.
Eh, asante.
Yeah, lakini kwa mazingira ya yule mtoto yani hatuhitaji kujua mengi sana kuhusiana na wewe, lakini pia tumekuona umejaa tu busara nyingi.
Ndiyo. Kweli.
Una ndugu, basi wewe jione tu kwa ndugu.
Nashukuru baba. Asante.
Kikubwa tu ukija utakuwa unakaa maisha ya kanisani, wewe fika wakati wowote, hata usipotoa taarifa.
Ndiyo. Asante baba. Asante, Mungu awabariki.
Kwetu utakapokuja, ukija utafika utalala maisha ya kanisani, mtu atakuonyesha sehemu ya kuoga, chakula utakapohitaji, njaa imeuma, utakuwa nao unaambia tu wanangu, njaa inaniuma, lakini ukizoea ukayajua mazingira, basi utakuwa unajua tu kabisa kama ni chakula tunapika hapa.
Mm. Ndiyo. Eh. Eh, nifanye hivi. Eh, kweli. Asante jamani, Mungu awabariki.
Amina sana, asante sana.
Asante kwa kunipokea. Mungu atawalipa tu katika kuniona kunipokea tu mimi, huenda tayaacha yote ataniangalia mimi kwa kunipokea.
Ndio, ndio, sawa.